Na sasa tukigeukia sekta ya mazingira, wajumbe kutoka karibu nchi 200 wamekubaliana kuhusu mpango wa ufadhili wa miaka michache ijayo kwa ajili ya ulinzi wa mazingira na bayoanuai katika kongamano la Umoja wa Mataifa la bayoanuai COP 16 ambalo limefanyika mjini Rome. Mengi kuhusu yaliyojiri katika mkutano huo ni katika taarifa ifuatayo ya Angela Mdungu.
Wajumbe katika mkutano huo wa bayoanuwai walifanikiwa kupata makubaliano katika dakika za mwisho za majadiliano Alhamisi jioni. Ni baada ya mkutano huo uliofanyika kwa kipindi cha siku 3. Katika kusanyiko hilo, mataifa tajiri na yanayoendelea yameukubali mpango wa dola za Kimarekani bilioni 200 kwa mwaka zitakazotumika kulinda mazingira. Fedha hizo zinajumuisha dola bilioni 30 kila mwaka kutoka mataifa tajiri kwenda kwa nchi masikini. Hatua ya mafanikio katika mkutano wa mjini Roma ni ishara ya kuvuka kizingiti kikubwa na kuushinda mgawanyiko uliokuwa umetawala katika mkutano uliopita uliofanyika huko Cali nchini Colombia mwaka uliopita. Mjadala ulioibua mgawanyiko mkubwa katika mkutano wa awali wa Cali na kisha Roma ulikuwa kuhusu wito wa nchi zinazoendelea wa kuundwa kwa mfuko maalumu wa bayoanuwai. Wito huo ulipingwa na Umoja wa Ulaya na mataifa tajiri. Akizungumzia mafanikio ya mkutano wa Roma, Rais wa COP 16 Susan Muhammad ametoa pongezi kwa washiriki wote kwa kuufanikisha mchakato huo muhimu.
I like very shortly to really thank each one of the parties for their commitment, for the hard work, and for actually putting all the skin in the game.
Ningependa kumshukuru kila mmoja wenu kwa kujitoa kwenu, kwa kufanya kazi kwa bidii na kwa juhudi zenu. Na huo ndio uongozi tunaouhitaji ili tuweze kusonga mbele katika ulimwengu huu wenye mizozo na migawanyiko. Kwa hiyo ninatumai kuwa tangu Cali hadi Roma tumetoa mwanga mkuu, na mwanga huu unamulika pia nyakati za giza.
And that put the strong light, and that light illuminates also these dark times. And this is something very beautiful because it's around protecting life that we have come together, and there cannot be anything higher than that.
Na hili ni jambo zuri kwa sababu linahusu kuyalinda maisha na hakuwezi kuwa na kitu kingine kikubwa zaidi ya hicho.
Mazungumzo ya mkutano wa kimataifa wa bayoanuwai unaojulikana kama COP 16 yalijikita katika utekelezaji wa kiufundi wa makubaliano ya uhifadhi wa viumbe hai pamoja na masuala ya ufadhili. Mkutano huo hufanyika kwa lengo la kuzishughulikia changamoto zinazozikumba nchi nyingi duniani zikiwemo mizozo ya kibiashara, hofu ya madeni pamoja na kusitishwa kwa misaada hasa baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuingia madarakani mwezi Januari mwaka huu. Marekani ambayo haijasaini mkataba wa Umoja wa Mataifa wa bayoanuwai haikutuma mwakilishi katika mkutano wa Roma.
Asante Angela.